Sana Ali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ali Hamisi Ng'anzi. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Mwalimu wetu kashatupa kila kitu katika mchezo uliopita, akatupa mbinu zingine. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho tegemea pointi 3.
Inshallah. Nikaribisha maswali matatu kwa mchezaji.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa salaam.
Kwema.
Kwema.
Kesho mnaenda kucheza na Simba Sport Club wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani. Pengine kama wachezaji kuna pressure kiasi gani kesho tukienda kwenda kuwavaa Simba Sport Club wakiwa kesho nyumbani?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna morali ya juu na pia mwalimu wetu kashatupiga polish kidogo. Kwa hiyo katika mchezo wetu wa kesho na imani tutapata matokeo mazuri.
Sawa, swali la pili.
Habari za asubuhi.
Salama.
Unakuwa na ugumu gani kucheza mechi za giant kama tunavyoona kama Simba na Yanga? Kuna ugumu gani kwenye pitch kukutana na wachezaji wa tofauti na viwango ambavyo tunaona? Nyinyi inawapa ugumu gani kukabiliana nao?
Kwangu mimi kama mchezaji sijaona ugumu wowote na sisi pia tuna timu nzuri. Sijaona ugumu wowote.
Swali la tatu.
Habari asubuhi.
Salama.
Iliwawilia vigumu sana kupata alama tatu kwa mlipo kipindi mnacheza na Yanga Africans. Je, mna uhakika kwamba kesho mnaweza mkaenda kuchukua pointi tatu kwa Simba?
Kesho na imani tunachukua pointi 3 sababu sisi mechi na Yanga tulipata nafasi lakini tuliteleza, hatukuwa makini katika nafasi tuliyopata. Na imani mchezo wa Yanga tungepata pointi 3, lakini kesho na imani tutapata pointi 3.
Kwema, tukitazama mko away, matokeo ya kwanza ni alama tatu kama ambavyo umezungumza.
Kwa hiyo
Pengine nini hasa kinawapa morali kuelekea katika mchezo huo na kuamini kwamba alama tatu mnaweza kuzipata mbele ya Simba?
mimi naweza kusema mwalimu wetu anatupa morali, katupa mbinu nyingi, tunamsikiza yeye, akituambia tufanye hivi tunafanya, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Sawa, neno lolote kwa mashabiki wote wa United waliopo hapa Dar es Salaam, lakini wanaotazama kupitia Tanzania nzima kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Mimi neno langu naomba kesho jitokeze kwa wingi. Kesho tutakuwa tuna mchezo mzuri na matokeo mazuri kesho.
Basi inshallah natakia kila la heri kuelekea mchezo huo.
Amen.
Asanteni sana.